Level tatu za akili. Level tatu za akili. Nilikwambia level ya kwanza inaitwa conscious, inaitwa 3D conscious. Level ya pili inaitwa subconscious 4D. Level ya tatu inaitwa equal opportunity 5D. Wewe ni matokeo ya kile hapa kwenye 3D hapa. Ndio huyu mnayemwona nje amevaa ile koti na draft draft, suruali nyeusi, shati skati, suruali hajavaa mkanda kwa sababu suruali inamtosha. Ndio fikra zake zimemtuma hivyo. Ndio namba tatu. 4D nilikwambia hapa ni kwenye subconscious. Hapa is where all the core belief is living, mahali ambapo zile imani zako zote ulizozisikia toka ukiwa mdogo zinakaa hapo. Hizi hazionekani kwa macho, ziko kwenye fikra, zinaishi hapo. Kwa mfano, labda uliambiwa nyie kwenu hamuolewaji, zinakaa hapo, zinaishi hapo kwenye 4D. Uliambiwa kwenu hakuna tajiri, zinaishi hapo. Uliambiwa kwenu mnakufaga kabla mzae watoto, zinakaa hapo. Ulihubiriwa Injili, zinakaa hapo. So imani zote ulizowahi kuzisikia zinakaa hapo, na juu yake kuna equal opportunity 5D. Hapa kunakaa kila kitu: uzima, ugonjwa, utajiri, umaskini, ndoa, usingo, ni vyote viko hapa kwenye 5D hapa. Sasa nikakwambia hivi, kinachotokea kwenye maisha yako ni kipi? Wewe ni matokeo ya ile subconscious yako, maana ndio ambayo inaunganisha kati ya tatu na tano. Kinachotokea, akili na mawazo yako ndio ambayo yamebeba hatima yako wewe. Maandiko yanasema katika ile Mithali 27 23 mstari wa 7, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana mtu ni matokeo ya namna anavyowaza. Sasa inatokeaje? Sema amen. Inatokeaje? Wewe labda umesimama hapo unataka kufanikiwa, your core belief inakwambia wewe kwenu hakuna tajiri, ndio imani yako. That is your core belief, iko humo ndani. Inachokifanya ina attract umaskini ulioko hapa kwenye namba tatu, ina attract, unakuja unaujustify pale kwenye nne, unatokea kwenye tatu, ndio wewe tunayekuona, ndio wewe tunayekuona. Nikwambia usimlaumu mtu juu ya maisha yako. Your life is the outcome of how you think, how you feel, your subconscious. Ndio matokeo yake. Sasa mwaka 2025, mwaka wa tisa, namba tisa ni namba ya mabadiliko. Unahitaji kubadilisha fikra zako. Kama walikuambia utakufa, unasema katika Zaburi 118 mstari wa 17 imeandikwa, kwa maana sitakufa bali nitaishi, nami niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Sasa unaiweka hiyo kwenye subconscious yako kwamba mimi sio wakufa.